Wapo watu ambao wanayatunza mashamba hususan yale mashamba ya eka, halafu baadaye wakati wa msimu wanakuja kukodishwa mtu mwingine. Hili halitusaidii kwa sababu watu wanavunjika moyo, wanakuwa hawapandi mikarafuu mipya, hawapalilii, kwa hiyo mikarafuu inakuwa kwenye mapori. Kuanzia sasa tumesema wale wote ambao wanayatunza mashamba yale ya eka, hao ndio wapewe mashamba hayo yawe yao. Tunasema kuanzia sasa wale wote ambao walikuwa wanayatunza mashamba haya, maana juzi nilipata taarifa ya kwamba kuna migogoro mingi ya mashamba huku, tukaulizana kwa nini. Tumekuja kugundua kwamba serikali inakuwa na utaratibu wakati wa msimu wanakuja kuyakodisha mashamba. Sasa anayetunza shamba hapewi, anakuja kupewa mtu mwingine. Lakini wale wenye mashamba ya eka, mathalan mtu alikuwa na shamba lake la eka amefariki, akabaki nalo mke wake, naye kafariki. Leo badala ya kupewa wale watoto wanapewa watu wengine. Hili nalo tatizo.